Wa jiji la Mbeya wameomba hatua dhidi ya wakala wa barabara nchini TANROADS kwa madai ya kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 1.8 ambayo imetumika kukarabati kipande cha lami chenye urefu wa kilomita 1.7 katika barabara kuu ya TANZAM inayounganisha Tanzania na Zambia eneo la Kadege, ambayo iliharibika na kuanza kuwekewa viraka ikiwa haijamaliza mwezi mmoja tangu kuanza kutumika. Taarifa ya Rose Chepewa kwa mara nyingine kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Barabara hii ambayo imetumia muda mrefu kutengenezwa na kuleta usumbufu mkubwa kwa watumiaji imejengwa na kampuni ya ujenzi ya Siko kutoka nchini China ikisimamiwa na wakala wa barabara nchini TANROADS. Imefanyiwa matengenezo ya kawaida kuanzia eneo la Kadege hadi Mbembela, imesababisha msongamano mkubwa wa magari, usumbufu ambao umemalizika hivi karibuni baada ya kazi hiyo kukamilika. Lakini hofu ya usumbufu huo inarejea tena kwa wananchi baada ya kuona barabara hiyo imeanza kuharibika ndani ya muda mfupi, na hivyo kuamua kupaza sauti zao kumwomba rais kuingilia kati suala hili.
Barabara haijakaa hata mwezi imeanza kufumuka, na mainjinia wetu walikuwa kusimamia hii barabara. Sasa kazi ya mainjinia hawa sijui ni nini, kwa sababu kama wangekuwepo itakia tujue barabara hata miaka 18 inafika ianze kufumuka, kwa sababu wamesimamia wazao. Mimi ningeomba hata Mheshimiwa Rais kama atasikia hili ninaloongea hapa, ajitahidi sana, ikiwezekana usimamizi ongezeke huko kubwa zaidi, kwa sababu hii ni hasara kwa taifa letu.
Baadhi ya madereva wanasema barabara hiyo imekuwa ikisababisha uharibifu wa magari yao na usumbufu wa kukaa muda mrefu kwenye foleni, hivyo wakaomba serikali kutolifumbia macho suala hilo.
Barabara inatuharibia magari, tumekaa ilikuwa jam muda mrefu, tunakaa huku na huku, msururu mrefu. Sasa hivi wamemaliza siku mbili tatu, tena imeanza kubomoka. Kila sehemu, kila sehemu inavimba, kila sehemu inavimba. Nataka rais aingilie kati hii kitu, afanye kama mikoa mingine.
Meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Paul Yakurwa, akizungumzia malalamiko hayo amesema TANROADS makao makuu ipo kwenye utafiti na barabara hiyo imetumika kwa majaribio ya utafiti huo, na hayo yanayojitokeza ni sehemu ya matokeo ya utafiti, hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi.
Wanafanya majaribio maeneo tofauti na mojawapo likawa Mbeya, ili kuona je, design tunayotaka kuifanya Dar es Salaam inaweza Mbeya naye ikafaa. Cha msingi zaidi ni kuwa tu na lami ambayo haitabonyea barabara.
Tangu imetengenezwa ikiwa imegharimu fedha kiasi shilingi bilioni 1.8, ni mwezi mmoja tu tangu kuanza kutumika, lakini tayari imeanza kufumuka pamoja na kuvimba. Wananchi wanamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kulitazama suala hili. Ripoti kutoka katika eneo la Singida jijini Mbeya. Mimi ni